Ujumbe huu ni mahususi kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali. Ninafahamu sahihi kuna jambo ambalo tunajiuliza sisi wote au kuna maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza sisi wote, hasa kwenye makanisa ambayo ni machanga na makanisa ambayo bado hayajawa na majina makubwa. Na hili jambo limekuwa likiwa tatizo kwa watumishi wa Mungu wengi sana, kwamba kwa nini makanisa yetu hayakui na kwa nini makanisa yetu hayajai watu. Na hii ni swali ambalo kwa mtumishi wa Mungu yeyote akiona hii changamoto kwake lazima ajiulize hili swali. Unapaswa kufahamu jambo moja kwamba ukifanya research kwa haraka haraka, makanisa yote unayoyafahamu wewe kila siku yanapokea wageni, yale makubwa na ya madogo, kila siku yanapokea wageni, lakini hakuna siku utakuta yamejaa kiwango cha mtumishi kuamua kubomoa na kuongeza. Na kila siku tunapokea wageni. Kwangu mimi napokea wageni, hata kwako napokea wageni. Umeshawahi kukaa ukajiuliza hawa wageni kwa nini hawajaji? Kwa sababu hebu waza, kama darasani una wanafunzi 40, lakini kila wiki unapokea wageni wengine au wanafunzi wengine. Hii ingetuambia kwamba baada ya miezi kadhaa probably ulipaswa kupanua darasa au kuongeza idadi ya viti darasani. Lakini sisi tumekuwa tukipokea wageni kanisani here and there. Tumekuwa tukipokea wageni mara kwa mara, lakini wageni tuliokuwa tukiwapokea hawajawahi kufikia kiwango cha kujaza kanisa. Hii imetupa maswali sana, ni kwa nini hawa wageni wanaishiaga wapi? Tatizo ni nini? Sasa mimi nikaamua kwenda mbali kidogo, nikafanya research yangu, alafu Mungu amenisaidia, nina majibu ambayo nimekuja nayo ambayo naamini yatakusaidia na wewe. Nisikilize kwa makini. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa ujuaji. Wewe nisikilize tu. Pengine nikawa mtumishi au mjumbe ambaye Bwana amemtuma kwako akupatie majibu ambayo pengine na wewe umekuwa ukiuliza, kama ambavyo na mimi nimekuwa nikijiuliza hilo swali kwamba shida ni nini? Kama ni upako ninao, mafundisho mazuri ninayo, neema ninayo. Na kwa mfano kama mimi nimeandaa kanisa zuri, nimejenga kanisa zuri, watu hawanyeshewi, hamna michango, hamna kurupushani zozote, lakini napokea wageni kila Jumapili, alafu utakuta kanisa halijai. Kama tulikuwa 50 leo, unashangaa Jumapili ijayo tumekuwa 30, Jumapili nyingine tumekuwa 45, Jumapili nyingine tumekuwa 25. Nimekuwa nikijiuliza hili swali kwa muda mrefu, lakini leo nimepata majibu ambayo naamini hata wewe nakusaidia. Sasa naanza hivi. Moja ya changamoto tunakutana nao watumishi wa Mungu kubwa ni kupokea wageni kila leo makanisani kwetu na tukahudumia wa vizuri, lakini hatujawahi kufikia pointi ya makanisa yetu haya kujaa. Na nimekuwa nikijiuliza kwa nini makanisa hayajai. Hili ndio jibu ambalo Mungu amenifunulia, na majibu haya nimeyapata hivi karibuni na amenisaidia mimi. Nimeona nisiwe mchoyo nikuletee na wewe mtumishi wa Mungu. Pengine saa hii umekata tamaa, umevunjika moyo, umejiuliza kwa nini umekuwa ukifanya kazi vizuri lakini washirika hawajai kanisani. Kwa nini umekuwa ukihubiri vizuri, unafundisha vizuri, wakati mwingine unaenda hata zaidi, unatoa zaidi, unafundisha mpaka siri za kitumishi, unawapa washirika siri za kitumishi. Umekataa kutapeli, umekataa kuuza maji ya upako, umetumia kila aina ya mbinu, lakini watu wakae kanisani. My friend, shida sio wewe. Kama ulifika point ukajiona shida ni wewe, shida sio wewe. Of course, kuna wale ambao Mungu ameshawapa neema kubwa, wanapokea wageni kila leo, lakini kwa sababu wako wengi. Imagine kwa mfano mtu ana kanisa la watu 700. Kwa watu 700 siku wakipungua watu 100, sio rahisi sana kujua kama mwenye 30 wakipungua watano, kama mwenye 50 wakipungua wanne, kama mwenye 200 wakipungua 150. Unajua, unafahamu kwamba leo idadi imepungua. Ukiangalia viti, ukiangalia eneo, unajua kabisa kwamba kuna kundi kubwa la watu hapa limepungua. Sasa jibu ni hili hapa. Kinachofanya watu hawa, kinachosababisha watu hawa wanaongezeka kila leo lakini hawakai ni hiki. Tuna washirika ambao hawajui kwa nini wapo kanisani. Tuna idadi kubwa ya washirika ambao hata wao wenyewe ukiwauliza kwa nini mpo kanisani hawana majibu. Hebu waza hivi, una mshirika ambaye yupo kanisani lakini hajui kwa nini amekuja kanisani. Kwa yuko pale hana chochote anachokitafuta, alialikwa tu na rafiki yake akaambiwa hebu nisindikize kanisani. Kwa amekuja kumsindikiza rafiki yake. Wewe unamhesabu kama mshirika, unamhesabu kama mgeni mpya, na akipewa maiki akisalimia ni wachache wanaosema nimekuja tu kusalimia. Wengi wao wanasema tutakuwa pamoja na ninyi. Sasa wewe unahesabu umepata mshirika, lakini kumbuka huyu alikuja kwa ajili ya kumtembelea mwenzake tu. Kwa hiyo elimu yake, lengo lake kubwa lilikuwa kumtembelea mwenzake. Kwa hiyo Jumapili ijayo hata kuja, asipokuja wewe huko unamhesabu, unaona mbona kanisa linapungua. Kumbe mwenzako alipokuja alialikwa tu na mwenzake, kaambiwa hebu leo twende ukatembelee kanisani kwetu. Sijui kama unaelewa vizuri mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Kwa hiyo yeye amekuja kumtembelea rafiki yake, wewe umemhesabu kama mshirika. Jumapili ijayo haji tena, wewe huku unaumia, na kumbe mwenzako hakuja kanisani Kwa ajili ya kusali, alikuja kanisani kwa ajili ya kumtembelea rafiki yake. Lakini wapo watu wengine ambao waliambiwa hivi, kanisani kwetu nabii anatabiri. Kwa hiyo kilichowaleta kanisani ni kwa sababu aliambiwa nabii anatabiri. Kwa hiyo wamekuja kanisani kwa sababu ya kuambiwa nabii anatabiri. Kwa hiyo anakuja kanisani, bahati nzuri au bahati mbaya, siku hiyo nabii hajafunuliwa unabii wowote, au nabii hajatabiri, au nabii ametabiri katika kiwango ambacho yeye hakukitegemea. Tayari huyu anaona hapo hapamfai. Jumapili ijayo akisikia kuna mwingine anaombea mafuta, anaombea kitambaa, anaondoka, anaenda kule. Wewe kwenye ufahamu wako umemhesabu kama mshirika. Nataka nikwambie jambo moja, mshirika yoyote ambaye haukumshuhudia wewe injili, haukumlisha wewe neno, haukumjenga wewe neno, usimhesabu kama ni mshirika wako. Mshirika yoyote ambaye haukuchangia chochote kwake kusimama kwenye imani, haukumshuhudia injili, haukumlisha neno la Mungu la msingi, haukumfundisha, hana mafundisho yako kwenye ufahamu wake, huyo usimhesabu kama mshirika, huyo mhesabu kama ni mpita njia. Kwa hiyo kinachotumiza sisi watumishi ni kwamba tunapokea watu ambao sio wa kwetu. Ameenda kwa mtumishi Kambwanda akafundishwa, ana mafundisho mtumishi Kambwanda. Ametoka hapo akaenda kwenye mafundisho ya Mr. Kibwengo, amekaa na Mr. Kibwengo kafundishwa na mafundisho yake huku. Ametoka kwa Mr. Kibwengo ameenda kwa Prophet Rebero, kakaa na Rebero naye kafundisha mafundisho yake. Katoka hapo kaenda kwa mtume na nabii Musko, kakaa na Musko naye Musko naye kajaza maelimu yake. Katoka hapo kakaa na Edison, kakaa na mtumishi Mary, kakaa na mtumishi Amani, kakaa na mtumishi Boniface, kakaa na mtumishi Beata, kakaa na mtumishi huu na yule. Ana mafundisho ya kila aina mtumishi. Unadhani wewe ndugu yangu utamweza? Utamshika? Unamshikaje huyu? Huwezi kumshika. Kwa nini? Ana mafundisho ya kila aina. Kwa hiyo unamwambia leo hiyo, unamwambia hauhitaji mafuta kupokea muujiza. Paulo anafundisha kitu cha ajabu sana. Paulo anasema hivi, nimeshajenga msingi, nimeshakwisha kujenga msingi. Yoyote atakayekuja kujenga ajenge juu ya msingi huu. Maana yake ni kwamba msingi wa kwanza ni ule ambao Paulo ameujenga. Msingi gani? Wa kumwamini Kristo, wa kuiamini neema na kuanza kuishi sawa sawa na neema. Ndio msingi ambao Paulo ameuleta, kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Amejenga msingi wa aina hiyo. Kwa kuna mwingine amekuja na msingi mwingine akasema hivi, ili upokee muujiza unahitaji neno la nabii. Kwa hiyo huyu mwanafunzi, huyu mshirika wako ana hiki kitu huko ndani kwamba ili nipokee muujiza nahitaji neno la nabii. Mafundisho hayo anayo huko. Akatoka hapo akaenda kwa mtumishi mwingine akaambiwa hivi, ili upokee muujiza unahitaji mafuta. Kwa hiyo tayari ana vitu viwili. Namba moja, nipokee neno la nabii. Alafu mtumishi mwingine anamwambia hivi, unahitaji mafuta. Ametoka hapo kaenda kwa mtumishi mwingine akamwambia, ili upokee majibu lazima ukutane na kitambaa cha upako. Hayo mafundisho pia anayo kwenye ufahamu wake. Ametoka hapo tena amekutana na Dennis. Dennis anamwambiaje? Hauhitaji mafuta, hauhitaji kitambaa, hauhitaji chochote, hauhitaji chumvi. Unachokihitaji wewe ni jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu linatosha, lakini hili jina la Yesu inabidi wewe ndio uite, sio mimi nikuombee. Wewe mwenyewe uende mbele za Mungu, umuite Mungu. Sasa anapiga mahesabu, huku natakiwa niombe, kule natakiwa tu nipewe mafuta, kule kwingine nipewe kitambaa, kule kwingine nikanyage tu mafuta au nipewe chumvi. Sasa napiga mahesabu huku mpaka nifunge niombe, nitachelewa. Shortcut ni ipi? Ni mafuta. Shortcut ni ipi? Ni chumvi. Shortcut ni ipi? Ni leso. Anaondoka kwa mtu anayemwambia omba mwenyewe, anaenda kwa waleso. Anakaa kwa waleso, hapokei. Anakumbuka kuna sehemu alienda akaambiwa unahitaji neno la nabii. Kwa hiyo anaenda, nabii akisema pokea gari katika jina la Yesu, anasema napokea. Pokea nyumba katika jina la Yesu, anasema napokea. Pokea neema katika jina la Yesu, anasema napokea. Kwa hiyo sasa anaamua kukaa na yule anayemwambia pokea. Wiki ya kwanza haoni matokeo, wiki ya pili haoni matokeo, hajakaa sawa. Anasema kuna mtumishi hapo mbele, yeye ana kisima cha maji, kazi yako wewe ni kupita kwenye kisima. Kumbuka ana mafundisho ya aina ngapi kichwani? Zaidi ya 4, 5, 6 yapo kichwani kwake. Anatakiwa afanye maamuzi wapi anatakiwa atulie. Kila anapoenda anajengewa msingi mwingine. Msingi, kila mtu anajenga msingi wake. Amekaa kwa Dennis ana msingi wake, kwa Kambwanda, kwa Boniface, kwa Amani, kwa Edison, kwa Mary. Amekaa huko ana msingi wake. Huyu sasa akienda kwa Dennis anakutana na msingi mwingine, hawezi kukaa tena pale kwa sababu hakai akatulia. Kumbuka Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kama atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Huyu kakaa kwa Dennis wiki mbili, hajaona majibu, hajaona majibu, kaondoka. Kakaa kwa Edison wiki mbili, hajaona majibu, kaondoka. Kakaa kwa Kambwinda, kakaa kwa Kapere, kakaa kwa Boniface, hajaona majibu, kaondoka. Sasa anakutana na mtumishi anayemwambia hivi, pita kwenye kisima. Anaenda nako pia, akifika anakutana na msingi mwingine, anapita kwenye kisima, hapokei majibu. Kinachofuata ni nini? Hajakaa sana, anaambiwa lete nywele Za kichwani, za sijui za kisogoni, sijui za kwapani na kitambaa cheupe, anaenda tena. Kumbuka wakati wewe amekuja kwako Jumapili hii, Jumapili zingine zote amekuwa akienda kwa wengine, wewe unafanyaje? Unamsubiria. Mwisho wa siku wanaendelea kuja wengine ambao wametoka na kwenda yeye. Kwa hiyo huyu Dennis katoka kwa Pastor Geoffrey kaja kwa Pastor Boni. Alafu mshirika anatoka kwa Boni anaenda kwa Geoffrey. Kwa hiyo wakati mtu wa mshirika anatoka kwa Geoffrey anaenda kwa Boni, na mshirika huyo huyo anatoka kwa Boni anaenda kwa Geoffrey. Kwa wanabishana watu. Ndio maana namuuliza mtu, unamfahamu Prophet Dennis? Ndio namfahamu. Kwa nini usali kwake? Nimesali sikuona majibu yoyote. Sijui kama mtu wa Mungu anatuelewa vizuri. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa mtu wa kuhangaika hangaika kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe hana msimamo maalum. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unaumiza kichwa, kwa nini washirika hawajai? Washirika hawajai kanisani kwa sababu hawajui nini ambacho wanakitafuta makanisani. Asilimia kubwa ya washirika tulionao hawajui nini ambacho wanakitafuta kanisani. Wengi wetu wamekuja pale kwa sababu ya kusikia tu kwamba kuna mtumishi anaombea watu wanapokea miujiza. Kwa hiyo kaenda pale kuona, kaenda pale kupokea muujiza. Kaombea akapokea muujiza, hakai. Hakai. Na hii ndio ikwambie kwamba shida sio wewe mtu wa Mungu. Mshirika pekee atakayekaa na wewe ni yule ambaye umemhubiria injili ya kwanza wewe mwenyewe, ukamjengea mafundisho ya awali wewe mwenyewe, ukamlisha neno la Mungu la msingi wewe mwenyewe, yale maziwa yale. Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa wewe mtu wa Mungu umeletewa mtoto ambaye ameelewa kwenye njia nyingine, alafu unamuingizia njia nyingine. Kuiacha ile aliyolelewa ni ngumu. Huyu yeye hajui kuokoka. Do you know, tuna washirika wa Mungu wengi ambao hawajaokoka. Hebu waza kwa mtumishi mwenye washirika kama 2000 hivi, unadhani ni mara ngapi anaitisha watu sala ya toba? Katika wale 2000 unadhani ni kweli wameokoka? Hawajaokoka. Kuna wengine wameingia pale wamelewa, kuna wengine wameingia pale wakitoka pale kwenda kuzini, kuna wengine wakitoka pale kwenda kunywa pombe, wengine wakitoka pale au kabla hawajafika pale jana au juzi walikuwa kwa mganga. Mtumishi akifika pale ni kuhubiri tu injili yake ya kawaida ile ya kuwafariji, kuwatia moyo. Baada ya hapo ni kuwabariki na kuwaruhusu waondoke. Wewe unaumia moyo, mtumishi wa Mungu ana washirika wengi. Kumbe mtu wa Mungu, hawa washirika wengi unaowaona Mungu hawatambui hata kidogo. Kwa nini tunao washirika wengi ambao wanahamahama? Tuna washirika wengi wanaohamahama kwa sababu hawajui nini ambacho wanakitafuta. Ulishawahi kuwaza mtu aende sokoni alafu hajui nini ambacho amekifuata sokoni? Umeshawahi kuwaza mtu anaenda sokoni lakini hajui kitu gani ambacho anakifuata sokoni? Waza, tunaye mtu X, tunaye mtu Y. Mtu X kazi yake moja, mtu X kazi yake moja ni kwenda kutafuta shati, lakini huyu Y hajui nini ambacho amekifuata. Amesikia ni siku ya soko na kaenda sokoni. Kwa hiyo ameenda sokoni, hajui nini ametafuta. Utamkuta kwenye socks yumo, utamkuta kwenye viatu yumo, kwenye mabegi yumo, kwenye mashuka yumo, kwenye kila kitu yumo. Lakini aliyeenda kutafuta shati hutamkuta kitangatanga, atabaki kwenye shati. Kwa nini? Ndiko ambako yeye ameendea hicho. Paulo anaeleza kitu kimoja kizuri sana ambacho kinatia moyo. Paulo anaeleza kwa habari ya kwamba yeye ana aina ya maisha yake ambayo ameyakusudia, au yeye ana aina ya maisha yake ambayo anayaishi. Na hayo maisha yake ambayo anaishi Paulo, yeye anasema ni maisha mazuri ambayo anampa yeye furaha. Na hayo ndio yanasababisha mpaka Paulo amekuwa mtumishi wa Mungu mzuri ambaye ana vingi vya kusimulia. Aina hii ya washirika ambao hawajui ni nini wanachotafuta kanisani ndio inawafanya ikiibuka skendo yoyote inamuondoa kanisani. Waza hivi, mtu yupo kanisani anasikia dada fulani anatembea na mwimba praise, eti yeye anaacha kuja kanisani. Ukimuuliza dada, mbona haji kanisani? Anasema nitasariji kanisa ambalo kaka fulani au mwimbaji fulani anatembea na mtumishi fulani. Sasa unamuuliza dada, wewe inakuhusu nini? Inakuumaje? Ametembea na mwanao? Hapana. Ametembea na wewe? Hapana. Wewe inakuuma nini? Ah, mimi nimeona tu sio vizuri. Utaabudu kwenye kanisa ambalo watu hawako serious. Wewe uko serious? Kwa sababu humwabudu yule mtu, kwa nini unaondoka? Kinachofanya uondoke ni nini? Ah, mimi nimeona tu niondoke kwa sababu nimeona kama tunacheza. Wewe ndio unayecheza wewe. Kama wale wanafanya ujinga wao, wewe kwa nini kwenye nafasi yako? Kwa hiyo hawa ni washirika ambao hawajui nini ambacho kimewafanya waende kanisani. Mimi nikijua naenda sokoni kununua soksi, nikikuta mwingine anasema hivi, njoo tukuzie mabegi ya shule, mabegi ya shule. Ile kelele mimi itanisumbua. Kwa nini? Sikuifuata ile kelele. Ndio niko sokoni, Soko ni moja, makelele ni mengi, lakini mimi najua nilichokifuata sokoni ni nini. Utasikia ukisema betri betri, mwingine anasema radio radio radio, mwingine anasema flash flash flash, mwingine anasema memory card memory card, mwingine simu simu bei rahisi, lakini mimi ninachokitafuta ni shuka. Kwa hiyo huwezi kunikuta kwenye mabetri. Kelele sizisikii, nazisikia, si ndio? Kelele sizisikii, mtu wa Mungu, nazisikia, lakini kwa nini nimeamua kutozifuata? Kwa sababu ninacho kitu ambacho nakitafuta. Watu wa Mungu, tunaumizwa mioyo yetu na washirika ambao hatujai kuwalea, washirika ambao tumewapokea, tumewarithi kutoka kwa watumishi ambao wamewapandia vitu vya hovyo, mafundisho ya hovyo waliopandiwa, ndio wanatuumiza sisi. Unawaza huyu mtu nimrekebisheje? Mtu wa Mungu, mtu ambaye hujamlea wewe ni ngumu kumrekebisha. Kinachotutesa sisi, tumepokea washirika ambao wamepandiwa ujinga mwingi kichwani. Huo ujinga hautaki kuondoka kwa sababu hawakai kanisani. At least angekaa na kusikiliza mwaka mmoja, miaka miwili, ukaondoa lile pando baya, ukapanda mbegu ya kiungu, angekaa. Lakini wana haraka kama maharage ya Mbeya, kidogo tu shwa ameondoka, shwa ameondoka, hawatulii. Anakuja, nahitaji maombi, nauma na tumbo, weka mkono, amepona tumbo, kaondoka. Hujamaliza kumfundisha namna ya kujilinda tumbo lisiume tena, kesha kimbia. Baada ya miezi miwili anasema huna mtumishi, ana upako, anaenda kwa mtumishi wa Mungu mwingine. Swali, je, shida ni ya mtumishi? Never, never, never. Shida sio ya mtumishi, shida ni ya kwake yeye mwenyewe. Kwa nini shida ni ya kwake mwenyewe? Kwa sababu yeye huyu alikuja akasema, mtumishi wa Mungu niombee, nina shida ya tumbo. Ukamwombea, tumbo limepona. Hujamfundisha namna gani anapaswa kukaa ili tumbo hili lisimrudie tena kumsumbua, ameshakimbia. Naomba nirudie kitu kimoja hapa. Mtu yoyote aliyeenda sokoni na hajui amefuata nini, ni mtu ambaye utamkuta kila eneo. Mtu yoyote ambaye ameenda sokoni lakini hajui hasa sokoni ameenda kununua nini, wewe na uhakika huyu mtu utamkuta kwenye kila eneo. Sokoni kuna makelele mengi, kanisani pia kuna makelele mengi. Kuna watu kanisani kuja kutafuta wachumba, akimkosa mchumba ataondoka. Kuna watu wamekuja kanisani kutafuta marafiki, akikosa marafiki ataondoka. Kuna watu wamekuja kanisani kwa ajili ya kutafuta mahusiano na mtumishi. Nimeona mtumishi yuko smart, anapendeza, ni handsome, ni mdada anaimba vizuri praise, akampenda, anaamua kwenda kanisani ili ampate. Akimpata amechomoka, akimkosa amechomoka. Kwa nini? Kilichomfanya aende pale haukuwa upendo wa kweli. Mtumishi wa Mungu, umeumia kwa sababu ya watu. Umekuwa ukipokea wageni mara nyingi, lakini wamekuwa wakikuumiza. Mtumishi wa Mungu, umeumia kwa sababu ya watu. Umekuwa ukipokea wageni mara nyingi, lakini wamekuumiza. Kwa nini wamekuumiza? Kwa sababu wanaondoka. Hii imekufanya umenyong'onyea, ukaona labda hauna upako. My friend, naomba nikutie moyo, una upako. Ungekuwa una upako, ungeshafunga kanisa. Kwa nini mpaka leo umebaki hapo? Kwa sababu una neema wewe, una mwito, umeitwa na Mungu. Ungekuwa hujaitwa, ungeshachoka ukafunga kanisa. Kinachokufanya umebaki kwenye changamoto, pamoja na kwamba washirika hamna, lakini umebaki hapo kwa sababu umeitwa. Ila unajua kwa nini washirika wanaondoka? Kwa sababu hawajui wanachokifuata. Utashangaa siku ya mwisho Mungu akijivunia watu wachache na maelfu ya watu wakaenda motoni. Tunaamini kwamba mtumishi aliyefanikiwa ni mwenye washirika wengi. My friend, mtumishi aliyefanikiwa sio mwenye washirika wengi. Mtumishi aliyefanikiwa ni yule ambaye amefanikiwa kugeuza nia za watu zikamwelekea Kristo. Tunao watumishi ambao wamewajenga watu kuamini wao kwamba wao ndio bora kuliko mtumishi wa Mungu yoyote. Asimsikilize mtumishi wa Mungu yoyote. Je, ni vibaya kufundisha watu hivyo? Sio vibaya. Lakini je, huyu mtumishi ni kweli ana mafundisho ya kweli yanayomjenga mtu kumwona Kristo Yesu? Asilimia kubwa hapana. Lakini amewaaminisha watu na watu wameamini. Naomba nikutajie jina la mtu mmoja. Ukikutana na mshirika aliyesaidiwa na Mwamposa, huyu mshirika huwezi kumwambia kitu kuhusu Mwamposa. Je, ni vibaya? Sio vibaya. Lakini je, muulize Mwamposa leo Mungu akimuondoa duniani, una uwezo wa kusema wewe mwenyewe? Hana. Kwa nini? Hakujengewa kujiamini. Alijengewa kwamba ukipata shida njoo nikuombee. Lakini je, ndio Biblia inavyosema? Never. Never. Kwa hiyo mtu wa Mungu, umeumia moyo vya kutosha, inuka sasa, jengeka moyo. Mshirika ambaye anajua nini amefanya kanisani hawezi kuondoka hata kama kuna skendo, makelele mengi, hata kama kuna watu ambao wanazusha mazusho ya kutosha. Mshirika anayejua kwa nini yupo kanisani hawezi kuondoka. Na mshirika wa aina hii ni huyu hapa. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:8 anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli. Sasa hapa naongea na washirika ambao kweli wanajua kwa nini wapo kanisani. Anajua nimekuja kanisani, nia yangu ya kwanza niende wapi? Mbinguni. Hiyo ni dunia yangu ya kwanza. Lakini kabla sijaenda mbinguni, kuna zile ofa ambazo Yesu alimwambia Petro, duniani mara 100 na mbinguni uzima milele. Kwa hiyo duniani mara 100 ninatakiwa niipate. Kwa hiyo cha kwanza, nia yangu ya kwanza ni mbinguni kwanza. Kwa Kwa hiyo ameanza duniani alafu mbinguni. Maana yake kabla hujaenda mbinguni unaenjoy kwanza hapa. Kwa hiyo ukimkuta Mkristo aina hii anayejua kwa nini kanisani, huyu Mkristo haondoshwi na chochote, kwa sababu nia yake ya kwanza aende mbinguni. Lakini kabla hujaenda mbinguni kuna ofa ambazo Mungu anazitoa kwa mtoto wake awapo duniani hapa. Kwa hiyo zile ofa ambazo Mungu anazitoa kwa mtoto wake awapo duniani, huyu mshirika wa aina hii haondoshwi na makelele. Hata akisikia mtumishi amefanya kosa anasema hivi, no, maadamu sijashuhudia kwa macho yangu, lakini hata pia nikishuhudia, maadamu ananifundisha katika kweli, hajanipotosha, mimi nitabaki kanisani niifuate iliyo kweli. Msingi wake utakuwa ni hii wa Filipi 4:8 na 9. Anasema hivi, hatimaye ndugu zangu, maana yake Paulo anaongea na washirika sasa kadhaa ambao wapo makanisani, na waambie mambo ya msingi hapa. Anajenga msingi wake Paulo hapa kwenye makanisa yake. Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri, yoyote ya tafakarini hayo. Maana yake yale mabaya achana nayo. Mtumishi amekosea sehemu gani? Achana nayo. Si dada fulani na kaka fulani wamezini, achana nayo. Si ndugu fulani ndugu fulani na ugomvi, achana nayo. Chochote ambacho yeye hakimuhusu yeye anapaswa kuachana nacho, kwa sababu lengo la kuja pale sio hayo. Lengo lake ni haya. Jambo moja, aende mbinguni. Kabla kwenda mbinguni kuna ofa ambazo Kristo anazitoa hapa duniani, basi azifuate hizo ofa. Anazifuataje? Kwa kukaa kanisani, atamkiwe matamko, afundishwe mbinu za namna ya kubarikiwa, aanze kuishi akiwa ana matumaini hayo. Lakini kuna jambo la pili hapa. 9 anasema mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja na ninyi. Anasema mambo mliyojifunza kwangu. Cha kwanza, mmejifunza nini kwangu? Kama niliwafundisha kumpenda Mungu, mpendeni Mungu. Kama niliwafundisha kusaidiana, saidianeni. Kama niliwafundisha kupendana, pendaneni. Kama niliwafundisha kutendeana mema, tendeaneni mema. Kama niliwafundisha kuwa watulivu, tukuweni watulivu. Kama niliwafundisha kufocus na jambo moja, basi focusini na jambo moja. Kama niliwafundisha kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, basi fanyeni hayo. Asije mtu akawaambia kuna mtumishi fulani yeye ana upako wa ngurumo, yeye ana upako wa kisulisuli. No. Je, niliwafundisha hayo? Hapana. Ndio mlioona kwangu? Hapana. Kama hamjaona kwangu, kama sikuwafundisha hayo, achaneni nayo. Huyo ni Mtume Paulo. Anasema nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Maana yake ni kwamba kwa kukaa na mimi mmejua mengi ambayo watu walikuwa wakinisema kuhusu mimi. Nafurahi sana nafsi zenu, fikra zenu zimenifahamu kwa ukubwa, kwamba hayo yaliyokuwa wakisema kuhusu mimi si ya kweli, hayo ambayo mlikuwa mkiyasikia kuhusu mimi si ya kweli. Kwa kukaa na mimi mmefahamu ukweli wote, lakini mngeondoka mapema kabla hamjakaa na mimi, mngeondoka na mambo ambayo ni ya kusikia, mngeondoka na mambo ambayo hamjayaona. Anasema nafurahi sana katika Bwana kwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu, kwamba mmesikia mengi kuhusu mimi lakini hamkuondoka, mmekaa na mimi. Kwa maana hiyo fikra zenu sasa zimenijua mimi vizuri, kwamba sina huo uovu unaozushwa. Vipi kama ungeondoka kabla? Maana ungeondoka na picha mbaya ambayo sio ya kweli. Umesikia tu mtumishi ana skendo fulani, pia umekimbia, umeondoka, umeenda kwingine. Kwani lako umesikia mtumishi ana skendo fulani, pia umeondoka. Sasa mwisho wa siku unakosa una sehemu nzuri ya kusali. Leo kuna watu ukiwauliza baba yako wa kiroho ni yupi, atakutajia watumishi 4, 5, 6. Huyo naye ni kahaba wa kiroho. Kahaba wa kiroho ni yupi? Kahaba wa kiroho ni mtu ambaye kila mtumishi wa Mungu maarufu ni baba yake wa kiroho. Kila mtumishi wa Mungu anayevuma ni baba yake wa kiroho. Eti kwa sababu alimsikia kwenye YouTube anakuwa baba yake wa kiroho. Kwa sababu alimtazama kwenye TV anakuwa baba yake wa kiroho. Kwa sababu kuna siku moja alihudhuria kongamano mahali ni baba yake wa kiroho. Kwa sababu yuko kwenye group la WhatsApp fulani, mtumishi fulani anafundisha, ni baba yake wa kiroho. Sasa huo ni ukahaba wa kiroho. Ukahaba wa kiroho ni ile kila mtu ambaye umesikia anavuma unamfanya kuwa baba yako wa kiroho kwa sababu tu umesikia watu wanamsifia. Lakini hata tukikuuliza umeshakuonana naye? Hapana. Ameshakusaidia changamoto yoyote? Ameshakushauri? Hapana. Kinachofanya baba yako wa kiroho ni nini? Eti kwa sababu yuko uko naye kwenye group la WhatsApp. Acha ujinga. Baba wa kiroho ni yule ambaye una uwezo wa kumpigia ukamueleza jambo lako na akalitatua. Lakini pia ana uwezo wa kupigia wewe akakwambia acha upuuzi utaenda motoni, acha uovu utaenda motoni. Una baba wa kiroho ambaye hawezi kukuonya, una baba wa kiroho ambaye hawezi kukuona ukikosea, una baba wa kiroho ambaye hata hakujui jina lako. Do you think utafanikiwa? Of course, hatuwezi kujua majina ya watoto wetu wote wa kiroho, lakini wewe angalau una access naye kwamba ukitaka kumuona iwe rahisi kumuona, ukitaka kusikia mafundisho yake direct iwe rahisi, isiwe kwenye WhatsApp na kwenye magrupu mengine.
Lakini pia Paulo anasema hivi, kama umeamua kwenda kufuata, kama umeamua kufanya jambo fulani kanisani, kama kuna jambo umelifuata kanisani, dili na hilo, usiyumbishwe na mambo mengine yoyote. Kama umeamua kwenda kanisani kwa ajili ya Mungu, kaa na Mungu. Kama umeamua kwenda kanisani kwa ajili ya Mungu, kaa na Mungu. Kwenye Wafilipi 4:13 na 14 kuna jambo ambalo Paulo alizungumza sana, nalifurahi sana, nalifurahi sana. Anasema hivi ndugu, sijifadhili, ngoja nianze 12. Anasema si kwamba nimekwisha kufika. Unajua kitu ambacho Paulo anazungumza hapa ni kwamba anazungumza na mshirika ambaye yupo kanisani, anamfundisha na mtia moyo na yeye kwamba mimi pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, naweza nikawa na vitu fulani ambavyo bado mimi napambana kuyakamilisha. Naweza mkasikia weakness zangu, naweza mkasikia madhaifu yangu, naweza mkasikia makosa yangu, naweza mkasikia mapungufu yangu. Sasa hii siwafanye mkimbie. Na mimi bado sio kama nimefika, mimi siko mbinguni bado, niko duniani hapa. Kwa kama niko duniani naweza nikakosea kama wewe. Mimi mwenyewe nasubiri kukamilishwa na Kristo. Kila siku mimi nahuishwa. Kwa hiyo mkisikia kuna sehemu yote sijafanya vizuri, isiwafanye mkanikimbia. Kwa sababu gani? Na mimi bado napambana kuwa bora kila itwapo leo. Kwa hiyo anasema hivi, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. La, la, manake hapana. Si kwamba nimekwisha kufika, si kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu. La. La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Anasema bali nakaza mwendo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba naweza nikakosea, nainuka na pambana tena. Ni kweli unaweza ukasikia ubaya kuhusu mimi. Kweli kabisa nimefanya. Je, niache wokovu? Hapana. Okay, nimezini sawa. Nimefanya uasherati sawa. Nimesema uongo sawa. Okay, nimeteleza mahali sawa. Sasa nifanyeje? Nimwache Yesu? Nirudi duniani? Huwezi kurudi duniani eti kwa sababu nimeteleza. Cha kufanya ni nini? Nakaza mwendo. Neno nakaza mwendo maana yake ni kwamba nainuka, natubu dhambi yangu, nasonga mbele. Kwa hiyo wewe ukinikimbia kwa sababu ya uovu uliosikia, pole, kwa sababu mimi bado napambana niwe bora kile tupo leo. Sema ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu. Mede ni medali ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba nikilishikilia neno moja tu au natenda neno moja tu, nimeenda kanisani, neno lengo ni nini? Niende mbinguni. Mimi napambana na hilo tu. Mkisikia kelele zingine, mtumishi amezini, hainihusu. Rafiki yangu amezini na rafiki yake, hainihusu. Sio mtumishi amekosea, hainihusu. Langu ni lipi? Niende mbinguni. Je, kanisa inafundisha kweli ya Mungu? Ndio, nakaa pale. Madhaifu ya mtumishi mimi ni dili nayo. Madhaifu ya mtumishi mimi nadili nayo. Si nayo, ni ya kwake na Mungu wake. As long akinifundisha usizini, ni usizini kweli. Akisema useme uongo, niseme uongo kweli. Mimi nashika hilo moja tu. Hilo moja tu ndilo nitakalolishika. Lengo nini? Niweze kufika pale ambapo Mungu amenikusudia. Kwa sababu nikisema nifuatilie ya mtumishi, pengine mtumishi hataki kwenda mbinguni. Nimalizie kwa kusema hivi, watu wote wanaohama makanisani ni wale ambao hawajui kwa nini wapo makanisani. Ila kwa mtumishi yoyote anayejua kwa nini, au kwa mshirika yoyote anayejua kwa nini yupo kanisani, hawezi kuyumbishwa na maneno ya watu. Anatenda neno moja tu. Kwa hiyo lazima ujiulize na wewe kama ni mshirika. Pengine unasikiliza sasa, unasikiliza wakati huu, wewe sio mchungaji, wewe sio nabii, wewe sio mtume, lakini una neno la Mungu ndani yako, lazima usikilize.